بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. أما بعد، ikiwa tumekutana katika muda huu baada salati dhuhur katika siku hii yaumul khamis, siku ya Alhamisi as-sabi'atu wal 20 ya mwezi 27 Ramadhan al-Mubarak, ndani ya mwezi wa Ramadhani uliobarikiwa mwaka 1446 Hijiria. Allah subhanahu wa ta'ala ametukusanya katika darasa hizi kupitia kitabu An-Nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam fi Ramadhan 30 darsan. Na katika siku ya leo, kama tumekubaliana jana, mazungumzo yetu ya darasa hii yataanzia katika darasa ya 28, athamin wal 20, inayopatikana ukurasa wa 85. Tawjihuhu sallallahu alaihi wa alihi wasallam fi sadaqati alfitri, maelekezo yake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika sadaqa ya fitri. Kwa hivyo ndugu zangu, darasa yetu ni darasa ya 28, tawjihuhu sallallahu alaihi wa alihi wasallam fi sadaqati alfitri, maelekezo yake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika sadaqa ya fitri. Kwa lugha nyingine inaitwa zakatul fitri, zaka ya fitri. Zaka hii ya fitri ni ibada maalumu yenye kuambatana na saumu ya Ramadhani, ibada ya kutoa sehemu katika mali, na hutolewa mwishoni mwa Ramadhani kama tutakavyoona, na mwanzoni kabisa mwa usiku wa Eid. Sasa sadaqatul fitri au zakatul fitri ina ahkamu zake na taratibu zake kwa mujibu wa maelekezo ya sharia kupitia sunna za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na haya yataelezwa katika darasa hii kwa ufupi. Chini ya unwani hii ikaja hadithi ya Ibn Umar. An Ibn Umar radhiyallahu anhuma qala فرض رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم زكاة الفطر صاعا من تمر أو صاعا من شعير على العبد والحر والذكر والأنثى والصغير والكبير من المسلمين، وأمر بها أن تؤدى قبل خروج الناس إلى الصلاة. رواه البخاري. Chini ya mlango huu wa sadaka ya fitri imekuja hadithi ya Abdullah bin Umar, na wanasema ulama, wa hadha alhadithu huwa aslun fi babi zakati alfitr. Na hadithi hii ya Abdullah bin Umar ndiyo asli hasa katika mlango huu wa zaka ya fitri. Naam, zimekuja hadithi nyingine, hadithi ya Abdullah bin Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma ikizungumzia mambo ya fitri, Kadhalika hadithi ya Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu ta'ala anhuma, na hadithi nyingine za masahaba wengine. Lakini ulama wanasema hadithi hii ndiyo asli katika mlango wa zakatul fitri, hadithi ya Abdullah ibn Umar. Na ndiyo maana hata ile tafsiri aliyokuja nayo Abdullah ibn Umar alipotoa zaka ya fitri siku mbili au siku moja kabla ya Eid, ikaonekana ni tafsiri iliyofahamika kwenye riwaya, kwa sababu wanasema amali arrawi, amali anayoifanya rawi ndiyo maana halisi ya riwaya yake. Ikiwa Abdullah bin Umar yeye ndio mpokezi mkubwa kabisa wa mambo ya zakatul fitri, alafu akatoa zaka ya fitri siku moja au mbili kabla ya Eid, ni ushahidi kwamba hiyo ndio maana ya alichokipokea. Na mfano wa hayo tunazungumzia hadithi hii inavyotizamwa mbele ya maulama. Kwa hivyo, an Ibn Umar radhiyallahu anhuma qal, kutokea kwa Ibn Umar radhiyallahu anhuma amesema, faradha Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam zakat alfitri, amefaradhisha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam zaka ya fitri sa'an, pishi moja. Na as-sa' ni sa'u ahli al-Madina, sa'u an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Pishi hapo ni lile pishi la watu wa Madina ambalo ndio pishi la Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sa'an, pishi moja. Na as-sa' ni arba'atu amdad. Saa' kiwango chake ni vibaba vinne. Arba'atu amdad, vibaba vinne. Na hivi ni vipimo vya ujazo, na wala sio vipimo vya uzito. Na almud, kibaba kimoja wanasema ni mil'u kaffaini, ni ujazo wa viganja viwili. Mil'u kaffain ni ujazo wa viganja viwili. Liman huwa mu'tadil, kwa mtu ambaye yupo kati na kati viungo vyake, wanasema mu'tadil basit, mtu aliye kati na kati, kwa maana ya kwamba isiwe ni viganja vya jitu refu tol, wale watu wa ajabu wale ambao ni nadra kupatikana namba zao, mpaka viatu vyao ni kwa oda. Asiwe ni mtu ule, au kisiwe kile kijimbilikimo, vikono vidogo kama wale watu wa Kongo wale. La, bali awe ni mtu wakati na kati, si mtu mkubwa aliyepitiliza ukubwa wake, wala si kitu kidogo, ni mtu wakati na kati umbile lake. Mtu kama huyu ujazo wa viganja vyake viwili ni mud, ni kibaba kimoja hicho. Kwa hiyo ili upate saa pishi moja unajaza viganja vinne, 1, 2, 3, 4. Hiyo ndiyo saa, vibaba vinne ndiyo saa moja, si ndio? Na kibaba kinapimwaje? Kwa ujazo wa viganja viwili vya mtu wakati na kati. Kwa hivyo kama tunataka kupima sisi zakatul fitri, tupate pishi, hatutomchagua mtu mkubwa wala hatutomchagua yule aliye mdogo sana. Wazi? Kwa hivyo amefaradhisha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam zakat alfitri, zaka ya fitri sa'an, pishi moja.
Wasaa ni mudi ngapi? As-saa ni arba'atu amdad. Saa pishi moja ni mudi nne, vibaba vinne. Amefaradhisha hilo Mtume alayhi salam, pishi hiyo moja min tamrin, itokanayo na tende, au sa'an, au pishi moja min shairin, itokanayo na shairi, aina ya ngano hiyo. Ala al-abdi, juu ya mtumwa, walhurri, na mtu muungwana, wadhakari, na juu ya mwanamume, waluntha, na juu ya mwanamke, wasaghiri, na juu ya mtoto mdogo, walkabiri, na mtu mzima, minal muslimin, katika Waislamu. Hadha huwa as-sahih. Wa amara biha, na akaamrisha kwa hiyo zaka ya fitri, an tuadda, iwasilishwe, kwa maana iwasilishwe kwa wahusika wale wenye kupewa zakatul fitri. Wa amara biha, na akaamrisha kwa hiyo zaka ya fitri, an tuadda, iwasilishwe, kabla khuruji nnasi ila salati, kabla ya kutoka watu kuelekea katika sala, bimaana sabihatu يوم al-Eid, ile asubuhi ya siku ya Eid, kabla ya watu kuswali swala ya Eid, ule ndio wakati bora wa kutoa zakatul fitri. Waqt wa afdalia liikhraji zakatul fitr ni sabihatu يوم al-Eid kabla salati al-Eid, ni asubuhi ya siku ya Eid kabla ya swala ya Eid. Ukitoa pale zaka yako ya fitri, ule ndio wakati bora kuliko wakati wowote. Mtume alayhi salam ameelekeza hayo. Sasa kuna maelezo yanakuja. Rawahu al-Bukhari, hadithi hii kaipokea Imam al-Bukhari. Fa ya ayuha al-abd, shaka anasema hafidhahullah, ewe mja wa Allah, mimi na wewe tunaitwa hapa. Wahid, jambo la kwanza, akhrij zakat al-fitri, hiyo hamza iliyokuwa chini ibadilishe iweke juu. Akhrij zakat al-fitri, itoe zaka ya fitri ewe Muislamu. Maana umesikia Mtume alayhi salam kaifaradhisha, fa innaha wajibatun, kwani hakika hiyo zaka ya fitri ni ya wajibu. Wa hadha huwa almadhhabu sahih, na haya ndiyo madhehebu ya sawasawa, anna zakata alfitri wajibatun fardh, kwamba zaka ya fitri ni wajibu, ni faradhi kwa yule mwenye ziada ya chakula cha siku yake ya Idi, ule usiku wa Idi na asubuhi yake. Ukitizama bajeti zako ukaona kwamba chakula cha usiku wa Idi chako wewe na familia yako unacho, kadhalika na asubuhi ya Idi na siku nzima ya Idi, bajeti hiyo uko nayo, alafu ikawa pana ziada pale, wewe unawajibika kutoa zaka ya fitri, kwa sababu wewe umejitosheleza na ziada ukawa nayo, ni wajibu kwako kuitoa hiyo ziada kuwapa maskini. Haya ndiyo madhehebu sahihi ya kufaradhisha zaka ya fitri. Wadhahaba baadhi ahli alilm, na wamekwenda baadhi ya wanawazuoni kwa faida tu, wao wanasema annaha, kwamba hii zaka ya fitri hii ule uwajibu wake mansukha, zaka ya fitiri imefutwa uwajibu wake. Wako maulama waliokwenda kwenye madhehebu hiyo, na kwamba imebakia ni jambo la khiari, atakaye atoe na asiyetaka basi. Na hawa wanastadili na hadithi ya Qais ibn Sa'd ibn Ubada qal, anasema Qais, amarana Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam bi sadaqati alfitri, Kwamba alituamrisha sisi Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuitoa sadaka ya fitri kabla an tanzila az-zakatu, kabla ya kushuka amri ya kutoa zaka, ay zakatul mal, zaka za mali. Falamma nazalat az-zakatu, Qais ibn Sa'd anasema, na pindi iliposhuka az-zaka, wajibu wa zaka ya mali, lam yaamurna wala yanhana, hakutuamrisha sisi Mtume kutoa hiyo fitri wala hakutukataza. Wa nahnu naf'aluhu, na hali ya kuwa sisi tukiitoa hiyo fitri, lakini hakuwa akiamrisha kwamba toeni wala hakuwa akikataza. Hadithi ya nani? Hadithi ya Qais ibn Sa'd ibn Ubada mekata. Sawa eh? Hadha alhadithu sahihun inda an-Nasa'i, kama wanavyosema baadhi ya ulama. Akhrajahu an-Nasa'i na wengine katika ashabu sunan, Ibn Majah wa Ahmad wa Ibn Khuzaimah. Lakini tukirudi kwa madaktari wa hadithi, al-Imam al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah, katika al-Fath ameitaja hadithi hii na akasema bianna fi isnadihi rawiyan majhula, kwamba kwenye isnadi yake hadithi ya Qais bin Sa'd kuna rawi asiyefahamika. Falhadithu dhaifun inda al-Hafidh Ibn Hajar na wengine katika wanawazuoni wa hadithi. Kadhalika al-Allama al-Albani kaidhoofisha hii katika dhaifa, silsilatu al-ahadith dhaifa, kwamba ni hadithi dhaifu. Lakini baadhi ya maulama wanasema wa ala taqdiri sihha, na juu ya kukadiria usahihi wake, tujalie kwamba ni hadithun thabit, ni hadithi imethibiti. Fala dalila ala an-nasakh, basi hakuna ushahidi wowote katika hadithi hii ya Qais juu ya kufutwa ufaradhi wa zaka ya fitri. Limadha? Wanasema ulama, lihtimali al-iktifai bil amri al-awwal, kwa kuhitamili kutoshelezeka na ile amri ya kwanza ile ya hadithi ya Abdullah bin Umar, faradha Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hakuna ushahidi wa naskhi kwa kuhitamili watu kutoshelezeka na amri ya kwanza. Kwa nini? Lianna nuzula faradhin la yujibu suquta faradhin akhar adhim, kwa sababu kushuka faradhi fulani hakuwajibishi kuifuta faradhi nyingine, ni mpaka pawe na ushahidi ulio madhubuti wa nasakh. Sasa kwanza hadithi yenyewe ni dhaifu, hadithi ya Qais, tujalie ingelikuwa sahihi, hakuna maelezo ya moja kwa moja kwamba uwajibu ule wa kwanza umefutwa na uwajibu wa pili, kwa sababu wajibu zinaweza zikashuka zaidi ya moja na zote zikawa ni wajibu, si ndio? Haya ni maneno mazuri ameyazungumza Al-Hafidh Ibn Hajar, ziada yake baada ya kuidhoofisha hadithi akaongeza ziada hiyo. Al-Imam Al-Khattabi rahimahullahu ta'ala katika Maalimu Sunan juzu ya pili ukurasa 214 anaizungumzia hadithi hii ya Qais, yaqul wa hadha la yadullu ala zawali wujubiha, na hili halijulishi juu ya kuondoka uwajibu wa zaka ya fitri. Kisha nasema wadhālika anna ziyadata fi jinsi al-ibada la yujibu naskha al-asli al-mazidi alayhi, na hili ni kwa sababu kwa ziada katika aina fulani ya ibada hakuwajibishi kufuta ile asli ambayo imeletewa ziada. Sisi tulikuwa tuna zaka ya fitri ndio wajibu, ikaja ziada sasa kwamba kuna zaka ya mali. Sasa zaka ya mali nayo ni wajibu kutoa.
Sasa ilipokuja ziada ya uwajibu wa kutoa zaka ya mali, haina maana kwamba ile asli ya uwajibu wa zaka ya fitri imeondoka. Al-Khattabi anasema haiwajibishi hilo. Naelewa maneno ya maulama, haiwajibishi. Kisha anatoa ufafanuzi, anasema ghaira anna, kwa maana kumbe kila kimoja kina mahala pake. Zaka ya fitri ina mahala pake na zakatul mali ina mahala pake, na hakuna kilichomfuta mwenzie. Anasema ghaira anna mahalla zakawati al-amwalu wa mahalla zakati al-fitri ar-riqab, isipokuwa tu mahala pa zaka hizi, anakusudia zaka za mali. Ghaira anna mahalla zakawati almalu, isipokuwa tu sehemu ya zaka za mali ni kwenye mali. Wa mahalla zakati alfitri, na mahala pa zaka ya fitri ni arriqabu, ni vichwa. Kila kichwa kitatoa mali, kila mali itatoa zaka ya mali. Wazi? Kwa ni maeneo mawili tofauti. Huyu ni nani? Al-Khattabi rahimahullahu ta'ala. Kwa hivyo kauli al-mu'tamad as-sahih ni kwamba zakatul fitri ni faradh ala al-mustati'. Zaka ya fitri bwana ni faradhi kwa mwenye uwezo nayo. Ikiwa una uwezo wa kutoa fitri wewe, na tutaona kiwango chake, ni kitu ambacho Waislamu wengi wanaweza. Ikiwa una uwezo wa kutoa fitri wewe ukaacha kutoa kwa makusudi, unapata dhambi kwa sababu umewacha jambo la wajibu. Umeelewa? Ndio maana ya faradhi jamaa. Sasa shekhe anaendelea anasema akhrij, hiyo ilikuwa ni faida ya nje kidogo ya kitabu. Akhrij zakat alfitri, toa zaka ya fitri, fa innaha wajibatun, na hakika hiyo zaka ya fitri ni wajibu bwana. Watajibu bighurubi shams lailat al-Eid, na inawajibika hiyo zaka ya fitri kwa kuzama jua katika usiku wa Eid. Naam, wanasema hadha waqtul wujub, huu ndio wakati wa kuwajibika linapozama jua tu katika ule usiku wa Eid. Kutoka hapo imewajibika kutoa zakatul fitri. Na ndio maana baadhi ya ulama wanagawanya nyakati za zakatul fitri katika aina tatu: waqtul wujub, waqtul jawaz na waqtul afdaliyah. Zakatul fitri maulama wanagawanya katika hizo hali tatu. Kuna wakati wa wajibu, hapo inawajibika kutoa zaka ya fitri, ni baada ya kuzama jua usiku wa Eid. Sawa sawa, Ikiwa Eid labda itaandama kwa 29 au mtatimiza 30, basi linapozama jua tu ya ule usiku wa Eid, kwamba asubuhi ni Eid, hapo uwajibu wa zakatul fitri umesimama, lazima utoe kuanzia wakati huo. Wakati wa jawaz, wakati wa kujuzu kutoa ni siku moja au mbili kabla ya Eid, kwa maana kuanzia hata kesho mwezi 28, 28, 29 kwenda mbele, inajuzu kutoa fitri siku moja au mbili kabla ya kuingia Eid. Huu ni wakati aljawaz. Alafu kuna wakati al-afdaliyah, wakati bora kabisa wa kutoa fitri wenye fadhila nyingi ni kuitoa fitri asubuhi ya siku ya Eid kabla ya kuswaliwa salatu al-Eid. Ule ni wakati bora. Kwa hiyo kuna wakati wa wajibu, ukitoa hapo wajibu umeanguka. Basi wakati gani huo? Wewe, wakati wa wajibu, wakati wa kuzama jua usiku wa Eid, baada ya kuzama jua usiku wa Eid. Wakati wa jawazi, siku moja au mbili kabla ya Eid, Abu Dhabi huyo. Wakati wa afdalia, asubuhi ya Eid kabla ya kusaliwa sala ya Eid. Huwezi kusahau tena. Barakallahu fik. Kwa hivyo watajibu, na inawajibika hiyo zaka ya fitri bighurubi shamsi lailatul Eid, Lailatul Eid, kwa kuzama jua katika usiku wa Eid. Sheikh anasema wa miqdaruha saa, na kiwango chake, kiwango cha kutoa hiyo zaka ya fitri ni saa, ni pishi. Anasema arba'atu amdadin bimuddi ar-rajuli al-mutawassit, navyo ni vibaba vinne kwa kibaba cha mtu wakati na kati, kwa maana ujazo wa viganja. Tushayasema hayo, ujazo wa viganja vya mtu wakati na kati. Kwa hivyo ukihesabu viganja vinne ndiyo saa, ndiyo pishi ishatimia hiyo. Hapa utapotumia vipimo vya ujazo. Ama kwa kilogram, kwa mizani sasa vipimo vya uzito, Sheikh anasema 3 kilo min al-urz takriban, ni kilo 3 zitokanazo na mchele kwa takriban. Na hii ni kauli ya al-Lajna Daima wal-Ifta. Al-Lajna Daima fi Saudia, takdiri yao wao ni kilo 3. Kadhalika al-Allamatu Abdul Aziz ibn Abdullah ibn Baz rahimahullah. Lakini wengine katika wanawachuoni wao wamekadiria kilo 2.5, na ndio wengi sana, 2 kilo wa nis, kilo 2.5, na wengine wameshuka chini ya hapo. Wengine wanasema ni gramu 2010, yani kilo 2 hivi, wengine chini ya hapo kilo 2 kasoro. Kwa hiyo tuseme sisi kauli mbili ndio zenye nguvu zaidi, ima utoe kilo 3 au kilo ngapi? Au kilo 2.5. Na waliosema kilo 2.5 ni wengi, maulama wengi wa nchi mbalimbali. 2 kilo aish wa nisfu. Aiwa. Kwa hiyo kwa uzani anasema 3 kilo, anayetoa kilo 3 hakuna ubaya, Ni kilo 3 min al-urz takriban zitokanazo na mchele. Shaka amechagua mchele bwana, kwa sababu ndio chakula pendwa kwenye miji ya Waislamu. Miji mingi ya Waislamu ndio chakula pendwa, walillahi alhamd. Kisha anasema kwenye hicho chakula unachokitoa, watakhayyar min al-urzi au at-ta'ami at-tayyiba, na chagua wewe katika huo mchele au hicho chakula kilichokuwa kizuri, at-tayyib al-jayyid, chagua kizuri. Kama ni mchele, tafuta ule mchele bora kabisa ulionyooka, mchele wenye kunukia mzuri kabisa, wenye ladha. Sio tafuta chenga za vitumbua huko ndo unafanya fitri, au lile jichele sugu lile lisilosikia mafuta. Na majichele yale hayasikii mafuta yale, tia mafuta na kuangalia tu, Unachagua huo, la, chagua kizuri. Watakhayyar min al-urz au at-ta'am at-tayyiba, na chagua katika huo mchele au chakula kilichokuwa kizuri. Wala tukhrijuha, na la hapo ilipo ni nafia. Wala tukhrijuha, na wala usiitoe hiyo zaka ya fitri, min ar-radii, kutokea kwenye kibaya. Ukichagua jimchele lenye chuya limejaa mawe, kwa sababu tu kilo yake ni rahisi, mchele wa 1500 ndio unachagua kuwapa watu sadaka. We mwenyewe huwezi kuupika kwako. Wala tukhrijuha min ar-radi, na wala usiitoe hiyo zaka ya fitri kutokea kwenye kibaya. Waqad qala ta'ala, na kwa hakika amesema Allah ta'ala, lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, na hamto ufikia wema, hamto ufikia wema unaokubalika, hatta tunfiqu mimma tuhibbun, mpaka mtoe miongoni mwa vile ambavyo mnavipenda. Angalia Allah subhanahu wa ta'ala alivyokuwa rahimu biibadihi. Tumeambiwa tutoe miongoni tu, mimi hapo ilipo ni tab'idhia, tutoe sehemu ya vile tunavyovipenda, sio vyote.
Lakini pia hatutoi. Haya, tungeambiwa tutoe vyote, kila unachokipenda toa, ambacho ukipendi ndio ubaki nacho. Kuna mtu angetoa kweli? Ingekuwa kazi mlango huu. Hivi tumeambiwa tutoe baadhi tu. Sasa wewe una mabasmati nyumbani kwako, una ule mchele wa Mbeya wa kunukia, unaona bwana, una mavitu mangapi, umekula michele mizuri mpaka imekudhuru, una kisukari pia, ule wali unauangalia tu, lakini bado ukitoa fitri unakwenda kununua mchele wa Japani ulivyokuwa mgumu. Unajua ndio mzuri kwa watu hawa wa kawaida, kwa sababu unavimba. Mbona upiki kwako ukavimba? Toa katika vizuri shekhi, vile ambavyo wewe unavyo. Katokea mtu akatoa basmati, unaonaje kwamba zaka ya fitri yake ni basmati ambayo kilo yake shilingi 5,000? Kidume kinatoa basmati sasa. Nurun ala nur. Sijasema ni lazima kutoa basmati, Eleweni maneno, lakini ni bora, tunazungumzia kitu bora. Hiyo ni Ali Imran aya ya 92. Thaniyan anasema yajibu an yukhrija kullu wahidin sa'an min at-ta'ami an nafsihi wala yushtaratu ta'amun muayyanun. Anasema shekhe hapa katika nukta ya pili, yajibu an yukhrija kullu wahidin sa'an, na kuna wajibika atoe kila mmoja pishi, kila mmoja atoe pishi moja, min at-ta'ami, pishi itokanayo na ta'am, an nafsihi, aitolee nafsi yake, kila mmoja ajitolee nafsi yake. Kisha anasema wala yushtaratu ta'amu muayyan, na wala hapashurutishwi chakula maalum, bali ni chakula ambacho kimezoeleka katika huo mji, kinaliwa katika siku za Idi. Ni kweli pana baadhi ya miji siku za Idi iliyokuwa maarufu kwao ni kutumia mchele. Michele ndio inapikwa kama katika miji yetu hapa, kila nyumba siku ya Idi ni pilau tu, ubwabwa tu, mpunga wa Idi, si ndio? Ndio utaratibu huo. Na kuna baadhi ya miji wao ni ngano, wanacheza na ngano tu, mikate, chapati, mikate ya mofa, ni ngano kwa ngano tu. Ngano ina mapishi mengi. Kwa hivyo ni chakula ambacho kimezoeleka katika mji fulani. Na wewe kama kuna mji wenu huko kwenu Idi yenu ni ugali, haya utawapelekea Lodona huko kwenu. Sasa kama nyinyi Idi kwenu ni ugali, umesikia bwana Ituja, kama huko kwenu ni ugali wa mtama, wapelekee Idi, usiitikie tu. Kwenu wapo Kondoa tunapajua sisi, Kondoa ni wali Idi. Sasa tunazungumzia sasa hivi, tuzungumzie zama za kale sisi. Huko zamani sawa, wewe unawapelekea dona huko. Haya bwana. Tayib, wala yushtaratu ta'amu muayyan, na wala hapashurutishwi chakula maalumu. Anasema Sheikh, bal, sikilizeni hii nukta ni muhimu, msidhani kama namchokoza mzee Ituja, Bal min ta'ami albaladi, bali ni kutokana na chakula cha mji, minatamri, katika tende, au alburri, au ngano, au shairi, au shairi, sehemu ni aina ya ngano hiyo, au al-urz, au mchele, au dhurra, na inatamka kwa adhura, kwa kukaza ra na kukhafifisha, au dhura, au mahindi, au dakhan, au dengu, dakhan, dengu hiyo kwa sampuli zake zote, au ghairiha, au visipokuwa hivyo, mimma huwa taamu ahli albalad, miongoni mwa vile ambavyo vitu hivyo ni chakula cha watu wa mji, toa pishi katika vyakula hivyo. Lihadithi Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, na hilo ni kwa hadithi ya Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu qal, amesema Kunna nu'tiha fi zamani nabii sallallahu alaihi wasallam, tulikuwa sisi tunaitoa hiyo zaka ya fitri fi zamani nabii sallallahu alaihi wasallam, katika zama za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sa'an min ta'amin, pishi moja litokanalo na chakula. Tumesema pishi ni vibaba vingapi? Vibaba vinne kwa kilogramu, ima kilo 3 au 2.5. Naam, ushaelewa saa. Ilikuwa tukitoa pishi litokanalo na chakula, au sa'an min tamrin, au pishi litokanalo na tende, au sa'an min sha'irin, au pishi litokanalo na shairi, au sa'an min zabibin, au pishi litokanalo na zabibu. Zabibu ni inab inapokuwa imekaushwa. Inab, zabibu ikiwa kavu ndio azabibu. Maelezo ya Abu Sa'id al-Khudri kwamba huu ulikuwa ni utaratibu wao wakitoa vyakula hivi, ndio vyakula vyao: tende, shairi, zabibu, ngano, ndio vyakula vyao. Utaratibu huu ulikuwepo katika wakati wa Mtume alayhi salatu wasalam mpaka kipindi cha makhulafa, makhalifa waongofu, kipindi cha Abu Bakar na Umar na Uthman na Ali. Utaratibu ulikuwa ni huu. Anasema falamma jaa Muawiyatu ay fi khilafatihi, na pindi alipokuja Muawiya, bimaana katika utawala wake, mambo yakabadilika kidogo katika utawala wa Muawiya. Falamma jaa Muawiyatu, na pindi alipokuja Muawiya, wajaat as-samra'u, na ikakithiri, ndio maana yake wakathurat. Hiyo jaa ya pili hapo ina maana ya kathurat. Wajaat as-samra'u, na ikakithiri ngano ya kutokea Shamu. As-samra ni al-hinta ash-shamia, ni ngano ya kutokea Shamu hiyo bwana. Ghaliyatun nadira, ilikuwa ni ngano ya ghali nadir, ile quality kabisa. Walikuwa wanakula muluk na wale watu mabwenyenye bwenyenye wenye nazo wale. Hizi ngano pia si zina gredi, hata humu watengeneza ngano wamegawa gredi kwa bei pia, na kila ngano ina mapishi yake. Sasa kwa kuwa wakati mwingine hali zetu ni si nzuri au hatujui, wanaona ngano zote ni ngano, lakini wenyewe wamegredi. Falamma jaa Muawiyatu, na pindi alipokuja Muawiya katika utawala wake, wajaat as-samra'u, na ikakithiri ngano ya Shamu. Sasa Muawiya akawa na rai yake, qal, akasema Muawiya, ura mudda min hadha ya'dilu muddain. Ura ay adhunnu, ina maana adhunnu, ura mudda min hadha, ninadhania mimi kibaba kimoja cha hii as-samra ya'dilu muddain, kinawiana na vibaba viwili kwa ule ubora wake. Muawiya ikawa hiyo ndio rai yake, akawa anaona kwamba kibaba kimoja cha hii ngano ya as-samra kinalingana na kinawiana na vibaba viwili vya ngano nyingine, albur almu'tad, ile ngano nyingine ya kawaida, kwa namna ilivyokuwa as-samra ina kiwango. Hii ilikuwa ni ijtihadi ya nani? Ya Muawiya ibn Abi Sufyan radhiyallahu ta'ala anhu katika utawala wake. Kwa hivyo yeye alikuwa anatoa as-samra, lakini anaitoa yukhriju nisfa sa'in, anatoa nusu ya pishi. Alikuwa atoe pishi nzima, anatoa nusu. Anapotoa nusu anamaanisha kwamba hii ni 1 kwa 2. Kwa hivyo akitoa nusu ni sawa sawa na kutoa nzima katika ile aina nyingine ya ngano, kwa sababu kibaba kimoja cha as-samra kinalinganishwa na viwili vya ngano ya kawaida, si ndio? Kwa hivyo ngano ya kawaida utatoa vibaba vinne. Hii ngano ya samra Utatoa vingapi? Utatoa viwili. Kwa jina la saa, ngano ya kawaida utatoa saa, asamra utatoa nini? Nisfu saa. Naam. Haya ni mabadiliko aliyoleta Muawiya radhiyallahu ta'ala anhu, na kuna baadhi ya ulama wanasema hakuyafanya hayo kwa rai kwenye kufadhilisha vyakula kwa ubora. Bila ya shaka ili ni jambo la kiibada, ni mambo yasiyokubali rai. Bila ya shaka atakuwa na mafundisho Muawiya ani Nabii sallallahu alaihi wasallam, lakini wengi katika wanawazuoni wanasema hii ilikuwa ni ijtihadi yake radhiyallahu anhu, na jambo litabakia kama lilivyokuwa wakati wa Mtume na wakati wa makhalifa wanne, ni kutoa vibaba vinne, saa kamili, nafaka iwe bora itakavyokuwa, vibaba vinne, saa kamili. Hadha huwa alqaulu almukhtar. Sawa sawa, naam. Haya, hii nukta imeeleweka. Rawahu al-Bukhari, hadithi kaipokea nani? Al-Imam al-Bukhari. Kipengele cha tatu anasema yajibu ikhrajuha hatta ani saghiri alladhi lam yasum. Naam, na kunawajibika kuitoa hiyo zaka ya fitri hata kumtolea mtoto mdogo alladhi lam yasum, ambaye hajafunga. Naam, hata ambaye hakufunga utamtolea. Ni mamoja hakufunga kwa maana saumu haiwajibiki kwake, au hakufunga kwa sababu ya udhuru. Hakufunga labda ni mwanamke alikuwa na hedhi, au alikuwa na nifasi, au alikuwa akinyonyesha, au alikuwa mjamzito, kwa maana hakufunga kwa sababu ya udhuru. Na kuna mwingine hakufunga kwa sababu saumu sio nini, sio wajibu juu yake. Wote hao utawatolea. Baadhi ya ulama wao wakalibakisha jambo liwe ni wajibu kwa aliyefunga tu. Waqala akharun, na wamesema wengine katika maulama, hii ni faida, la tajibu illa ala saim. Baadhi ya ulama wakasema hivi, haiwajibiki zaka ya fitri ila kwa aliyefunga tu. Hawa wengine hawa ambao hawakufunga, kwao kutoa ni mustahabu, inapendeza na sio wajibu. Kwa nini? Kwa hadithi Ibn Abbas. Wao wakajengea hoja hadithi Ibn Abbas, faradha Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam zakat alfitri, ameifaradhisha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam zaka ya fitri tuhratan lisaim, kwa ajili ya kumtaharisha mfungaji, min al-laghwi warrafath, kutokamana na upuuzi na uchafu, wa tu'matan lilmasakin, na kwa ajili ya kuwalisha maskini. Wao wakajengea hoja hadithi hii. Lakini wamejibiwa hawa. Nani aliwajibu? Al-Imam Al-Khattabi rahimahullahu ta'ala katika Maalimu Sunan, lakini pia Al-Hafidh Ibn Hajar katika Fathul Bari anasema rahimahullah, maneno ya Al-Hafidh nifupizike na hayo tu, asema Al-Hafidh alipoitaja hadithi hii, faradha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zakat al-fitri tuhratan lisaim, akasema bi anna dhikra at-tathhiri kharaja ala al-ghalib, kule kutajwa kutoharishwa, kwa maana kuna mtoharisha mfungaji, kule kutajwa kutoharishwa kharaja ala al-ghalib, haya maneno haya yametoka mtoko wa ghalib, kwamba mara nyingi zaka ya fitri imtoharishe mfungaji. Kisha anasema rahimahullah, kama annaha tajibu amman la dhanba lahu, kama vile ambavyo hiyo zaka ya fitri inawajibika kwa yule ambaye hana dhambi, kamutahaqiqi salah, kama yule ambaye amethibitisha wema wake, ni mtu mwema, hana dhambi.
Akasema yani mwenye uhakika na matendo yake pia atatoa. Au man aslama, na hiyo ndio kubwa zaidi, au yule ambaye amesilimu kabla ghurubi shamsi bilahdha, kabla ya kuzama jua kwa sekunde tu, kwa punde tu, muda mchache, tayari fitri imewajibika, kwa sababu Ramadhani ameidiriki. Yeye amesilimu kabla jua alijazama kwa muda mchache, kadiriki Ramadhani huyo, na uwajibu wa saumu ameudiriki. Na tunajua aliyesilimu alislam, Uislamu unafuta aliye nyuma, aliyesilimu sikafutiwa madhambi, lakini atatoa. Kwa hivyo hiyo tuhratan lisaim, hiyo kumtaharisha mfungaji na madhambi ni maneno yamekuja ala al-aghlabia, wa ila watatolewa hata wale wasio na madhambi kama watoto au wale waliofutiwa madhambi yao kama waliosilimu wakadiriki wakati, pia watatoa. Huyo nani huyo? Al-Hafidh Ibn Hajar na al-Imam Al-Khattabi ana mfano maneno haya. Ala kulli hal, watatolewa mpaka wadogo, sio waliofunga peke yao. Yajibu ikhrajuha hatta ani saghiri alladhi lam yasum. Na haya ndio madhehebu ya sawa Sheikh aliyoleta. Na panawajibika kuitoa hiyo zakatul fitri hata kwa mtoto mdogo ambaye hajafunga. Wakadhalika almajnun, wa hadha inda baadhi alulama. Na vile vile mwenda wazimu, wengi katika wale wanaochuoni wanasema huyu hawajibiki kutolewa kwa sababu marfuu anhu alqalam. Hii ni rai ya baadhi ya wanaochuoni, mwenda wazimu anatolewa. Mtu anayemiliki wa Kristo pia wanatolewa, hawajazingatia ile kaidi min almuslimin. Wakristo pia wanatolewa, labda una watumwa wako manaswara au mayahudi unawamiliki, au una mke wako wa kinaswara au mke wa Kiyahudi, wanasema utamtolea. Na mwenda wazimu pia wamewaongeza hao. Na kuna wenye kusema pia, tumezungumza katika darasa ya wanawake, kumtolea maiti wako, yamesemwa hayo, rejeeni madarasa huko. Wakadhalika almajnunu, na kama hivyo mwenda wazimu, wanufasau, na wanawake wenye damu ya nifasi, walmarid, na mgonjwa, wa ghairuhum min almuslimin, na wasiokuwa hao katika Waislamu watatolewa zakatul fitri wote. Hadithi ya Ibn Umar imeeleza kule juu. Sheikh anasema fa idha kana lisabiyi saghir malun, na ikiwa yuko nayo mtoto aliye mdogo mali, ukhrijat min malihi, basi itatolewa hiyo zaka ya fitri kwenye mali yake. Ikiwa mtoto mdogo anamiliki mali, zaka ya fitri itolewe kwenye mali yake yeye. Naam, pana watoto wadogo wana mali, wamerithi kwa wazee wao, wana mali, ni mtoto yatima lakini tajiri, na wewe ulioko unayekaa naye ni mfanyakazi wake, unachunga mali zake. Mzee wake kafa kamwachia kampuni na hela, wewe ni mpambe tu, hela nzake yule. Wewe na nani ana hela sasa? Wewe mlezi, ujitie kwamba namtolea na huyu yatima wangu. Huyu tajiri bosi wako, toa katika hela zake. Sawa sawa, Ikiwa mtoto mdogo ana mali, ukhrijat min malihi, itatolewa zaka ya fitri kutoka kwenye mali yake. Wa in kana lizawjati malun, na ikiwa anayo mke mali, wana wanawake wana mali zao, wanawake wafanya kazi, wanawake wafanya biashara, wanawake katika familia zao pana utajiri wanazo. Wa in kana lizawjati malun, na ikiwa anayo mke mali, akhrajatha min maliha, basi ataitoa hiyo zaka ya fitri ya mwanamke kutokea kwenye mali yake. Akhrajatha min maliha, ataitoa huyo mwanamke hiyo zaka ya fitri kutokea kwenye mali yake. Lakini fa in akhraja anha, lakini ikiwa atatoa kwa niaba yake, azauju, mume, ikawa mume wake ameona wacha nikutolee mke wangu, si ndio? Kwa mapenzi tu na kuhisi majukumu. Au al-ab, au baba, wanahwuhu, na mfano wa baba, ani saghiri, Akamtolea mdogo, baba akamtolea mwanawe, hata kama mtoto ana mali, ajzaa, litajuzu hilo. Ikiwa mume atamtolea mke wake mwenye mali, au baba na aliye mfano wa baba, al-ammu, al-jaddu na mfano wao, akamtolea mdogo ambaye yuko naye, itajuzu hilo. Lihadithi Ibn Umar radhiyallahu anhuma qala, na ile ni kwa hadithi Ibn Umar radhiyallahu anhu amesema, faradha Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam zakat al-fitri sa'an min tamrin au sa'an min sha'irin ala al-'abdi wal-hurri wal-dhakari wal-untha was-saghiri wal-kabiri min al-muslimin. Mahalu shahidi hapo, was-saghiri wal-kabir, na mdogo na mkubwa. Tumeisoma hadithi hiyo. Wa amara biha an tuadda qabla khuruji an-nas ila as-salah. Nukta ya nne anasema yusannu an tukhraja sadaqatul fitri qabla khurujika, na sasa ni an tukhrija, Yusannu an tukhrija, kwa sababu anakuzungumzisha wewe. Yusannu an tukhrija sadaqatul fitri qabla khurujika ila salati al-Eid, na panasuniwa, pamekokotezwa, ni jambo la sunna hilo, na ndiyo sehemu bora hiyo. Yusannu an tukhrija sadaqatal fitri, panasuniwa wewe kuitoa sadaka ya fitri, kwa maana zaka ya fitri, kabla khurujika ila salati al-Eid, kabla ya kutoka kwako kwenda kwenye swala ya Eid, bimaana ule wakati wa asubuhi ule. Basi huu ndio wakati bora sana wa kutoa zaka ya fitri. Sheikh anasema fahtamma bidhalik, basi litilie umuhimu jambo hilo. Wa akhrijha kabla khurujika ila salati al-Eid, na itoe hiyo zaka ya fitri bwana kabla ya kutoka kwako kuelekea kwenye swala ya Eid. Wa fi hadithi Ibn Umar, na katika hadithi ya Ibn Umar Abdullah, annahu sallallahu alaihi wa alihi wasallam qala, kwamba hakika yeye Mtume alayhi salamu amesema, wa amara biha, na akaamrisha kwa hiyo zaka ya fitri, an tuadda, iwasilishwe kwenye kustahiki, kabla khuruji nnasi ila salati, kabla ya kutoka watu kuelekea katika swala ya Eid. Rawahu al-Bukhari. Jambo la tano, Sheikh anasema hapa, anazungumzia sasa masalatu aljawaz, ule wakati wa kujuzu kutoa. Khamisan, yajuzu ikhrajuha qabla al-Eid biyawmin au yawmain, na inajuzu kuitoa hiyo zaka ya fitri kabla ya siku ya Eid, biyawmin, kwa siku moja kabla, au yawmain, au kwa siku mbili kabla. Huu ni wakati wa jawaz, yafaa kutoa, ukatoa mapema kabisa, kuanzia kesho ukatafuta zaka ya fitri yako kaanza kutoa. Waqad rawa al-Bukhari faqal, na amepokea al-Bukhari akasema, wa kana Ibn Umar, na alikuwa Ibn Umar yu'tiha, anaitoa hiyo zaka ya fitri, anaiwasilisha yani, yu'tiha alladhina yakbalunaha, anawapa hiyo zaka ya fitri wale ambao wanaipokea zaka hiyo. Alladhina yakbalunaha, wale ambao wanaipokea zaka hiyo, ai min ummali daula, maana yake hapo ni katika wale watumishi wa dola, watumishi wa serikali. Ibn Umar alikuwa anawapa wale, sababu tutaona sisi katika sunna zaka ya fitri pia inawekewa wawakilishi wa kuikusanya. Ni sunna hiyo, watu maalum wa kuikusanya alafu na kwenda kuipeleka kwenye kustahiki. Kwa Ibn Umar alikuwa anawapa alladhina yakbalunaha, sio kwamba eti hapo ni maskini mwenye kuikubali. Sasa maskini si anapewa, ni wenye kuipokea katika watumishi wa ad-daula. Umeelewa kijana? Naam. Usitafsiri kwa dhahiri, tafsiri kwa shuruhu za ulama. Wa kana Ibn Umar radhiyallahu anhuma yu'tiha, na alikuwa Ibn Umar radhiyallahu anhuma anaitoa hiyo Hiyo zaka ya fitri anawapa hiyo zaka ya fitri alladhina yakbalunaha, wale ambao wanafanyaje? Wanaipokea. Wakanu yu'tun, na walikuwa wanaitoa kabla alfitri, kabla ya siku ya fitri, yani kabla al-Eid, biyaumin, kwa siku moja kabla, au yaumain, au kwa siku ngapi? Au kwa siku mbili kabla. Rawahu al-Bukhari. Sheikh anasema ihtamma bi ikhraji sadaqat al-fitri ila al-fuqara wal-muhtajin min al-muslimin, tilia umuhimu kwa kuitoa sadaka ya fitri, kuielekeza kwa mafakiri, walmuhtajina, na wenye kuhitajia, min almuslimin, katika Waislamu. Muwape wenye kuhitaji. Tumeelewana eh? Wakanu yu'tuna qabla alfitri biyawmin au yawmain, na walikuwa wakiitoa hiyo zaka ya fitri kabla ya fitri, siku moja kabla au siku mbili, au siku mbili kabla. Rawahu al-Bukhari. Hadithi kaipokea nani? Al-Imam al-Bukhari. Sheikh nukta sita hii atatupa nasaha sasa. Ihtamma bi ikhraji sadaqat al-fitri ila al-fuqara wal muhtajin min al-muslimin, tilia umuhimu kwa kuitoa sadaka ya fitri kuielekeza kwa mafakiri na wenye kuhitajia katika Waislamu. Hawa ndio walengwa, mafakiri, maskini, watu wenye kuhitajia. Pana watu wana hali ngumu sana. Wakati sisi tunapangilia vyakula vya siku ya Eid, kuanzia usiku wa Eid tutakula hiki, asubuhi breakfast ni hii, ukapanga draft yako pale, mchana patapikwa hichi, usiku ni hiki. Wakati tunapangilia sisi vyakula Eid, pana mtu hajui atakula nini, hajui kabisa, hana, maskini, au kama anacho ni kidogo kabisa. Mwingine fakiri, hana kabisa. Sasa hawa ndio wa kuwapelekea zaka ya fitri. Pana watu wana kasumba mbaya, ni watu wana uwezo wao, wana uwezo wa kujitolea fitri wao na kutolea familia zao. Wao hukaa wakisubiria wapewe, na wanaulizia sasa, vipi bwana kaka, fitri ya mwaka huu? Mtu ana shughuli zake sasa. Mtu amefunga Ramadhani akifuturu nyumbani kwake machaza ya kila aina, katika ikaribia Eid anaomba watu wampe fitri, aulizia kabisa kwa simu. Na kuna baadhi ya waalimu waliojilegeza, mashehe katika misikiti, wana nguvu za kiuchumi kuliko baadhi ya waumini wao, lakini wanaomba fitri Ramadhani. Shekhe, hujatukumbuka kabisa fitri huko. Eti shekhe apewe yeye na atolewe watu wake. Nyinyi mnauonaje ushekhe hapa? Mnauchukulia ushekhe ni udarueshi. Wewe si una uwezo wa kutolea watu wako, katoa mwenyewe, ukatolea wake zako, watoto wako. Amekaa pale anaomba fitri, fitri bwana, na wakiletewa magunia ya michele yale yanazama mle msikitini, hayaonekani yale, yanapotelea huko huko. Watatizamana pale watu wa kamati wawili watatu, mzee fulani mzee fulani, watapeana mifuko kimya kimya. Kuna maskini anayopewa la nani? Zaka ngapi za fitri zinapotelea misikitini kwa maimamu na mashehe wajanja wajanja? Wewe una uwezo, toa. Sasa ikiwa hana, ikiwa shekhe wenu hana, hali yake ni ngumu, na nyinyi mnamjua na hali ngumu, na ana familia, msaidieni. Mimi sikataa kwamba wasaidiwe, lakini kujilegeza tu mashekhe kuombaomba tu, ikifikia wakati huu ni simu za kuombaomba watu fitri, fitri bwana, usisahau shekhe kwenye fitri bwana. Kweli sijakuona Ramadhani nzima mimi, lakini hala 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 kwenye hiyo fitri. Wacheni umatonya bwana, mnaibisha dini wakati mwingine. Tayib. Kwa hiyo tuwape wenye kuhitajia. Sheikh anasema wala tuakhiruha ila ba'da salati al-Eid, na wala usicheleweshe hiyo zaka ya fitri mpaka baada ya swala ya Eid. Usicheleweshe. Pana watu ndio tabia yao hawa, kila mwaka wao ni watu wazima moto. Utamwona na mifuko yake kwenye uwanja wa Eid. Kaka, hebu nitafutie mtu, tunampata wapi saizi? Wewe ulikuwa wapi? Zima moto. Watu imamu anakaribia kuswalisha, ndio Wana jifuko lake la michele huko. Kuna watu tabia yao ni kuchelewa, wengine baada ya swala mtu amekaa na michele yake pale, bwana fitri ulikuwa wapi? Ah, mambo bwana, mambo gani yanakushughulisha kuliko hili jambo la ibada? Kuchelewa kuswali na kuchelewesha fitri. Pana watu miaka yote wanakuja kwenye muswala, wanaenda mbio hivi, imamu ashaanza kiraa huko. Sasa utajiuliza usiku mzima walikuwa wapi? Wa hakadha, isiwe ni utaratibu wako. Fa in akhartaha ba'da salati al-Eid, ikiwa utaichelewesha hiyo zaka ya fitri mpaka baada ya sala ya Eid, lam takun zakatu maqbula, haitokuwa ni zaka yenye kukubalika kwa kiwango cha zaka. Wa innama sadaqatu min as-sadaqat, na kwa hakika si vinginevyo itakuwa ni sadaka miongoni mwa sadaqat, itakubaliwa kwa kiwango hiko, kwa maana katika sadaka za kawaida na sio katika zaka ya fitri. Wa'lam, nafahamu, anna fiha tathiran lak ayuha saim, nafahamu kwamba hakika kuna katika hiyo zaka ya fitri kukutaharisha wewe, kuna taharisho kwako wewe. Wa'lam, nafahamu, anna fiha, kwamba hakika kuna katika hiyo zaka ya fitri tathiran lak, taharisho kwako wewe, ayuha saimu, ewe mfungaji, min allaghwi, kutokamana na upuuzi, wa rafath, na uchafu, makosa mbalimbali na kuteleza kulikotokea, madhambi ambayo yanajitokeza kwetu, pamoja na uchafu alladhi kad yahsulu fi siyamika, ambavyo vinaweza vikatokea katika funga yako. Wa fiha ay wa anna fiha, na kwamba hakika kuna ndani ya hiyo fitri tu'matan lilmasakin, kuna lishe kwa ajili ya maskini, kuna kuwalisha maskini. Lihadithi Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, na hilo ni kwa hadithi Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qal farada Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam zakat alfitri, ameifaradhisha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam zaka ya fitri, tuhratan lisaim, kwa ajili ya taharisho la mfungaji, min allaghwi, kutokamana na upuuzi, warafath, na uchafu, madhambi, wa tu'matan lilmasakin, na kwa ajili ya lishe na kuwalisha maskini. Man addaha qabla salati, yule ambaye ataiwasilisha hiyo zaka ya fitri kabla ya sala, akawahi kabla ya watu kuswali sala ya Eid ule wakati wa asubuhi, fahiya zakatun maqbulatun, nayo hiyo ni zaka inayokubaliwa. Waman addaha ba'da salati, na yule atakayewasilisha hiyo zaka ya fitri baada ya sala, sala ya Eid hapa, fahiya sadaqatun min as-sadaqat, basi nayo hiyo zaka yake itakuwa ni sadaka miongoni mwa sadaqat. Rawahu Abu Daud. Sheikh anasema waqad jaa, nukta ya saba hiyo, waqad jaa fi ba'd al-ahadith ad-dha'ifa anna yaghni al-masakin bi zakati al-fitri. Kwa hakika imekuja katika baadhi ya ahadithi dhaifa. Unajua kitabu hichi asili yake ni darasa za sauti, ndio maana kuna lugha ya kisauti sio ya kimaandishi. Waqad jaa baadhi al-ahadith, na kwa hakika zimekuja baadhi ya ahadithi dhaifa zilizokuwa dhaifu, anna yaghni almasakin, kwamba kuna watosheleza maskini, kuna wakidhi maskini, bizakati alfitri, kwa kutoa zaka ya fitri, ani tawafi ala nnasi yawm al-Eid, kuhusiana na kuzunguka kwa watu siku ya Eid. Kuna baadhi ya hadithi dhaifa zimeeleza hilo kwamba zaka ya fitri bwana inawatosheleza na kuwakidhi maskini na uzururaji, kuwazungukia watu siku ya Eid wakiwa wanaombaomba. Na baadhi ya wanafunzi wa Sheikh Albani wamezisahihisha hadithi hizo, wamesahihisha hadithi hizo kwamba kuna kuwakidhi wale maskini na kutembea tembea kuombaomba. Sasa Sheikh anasema fajtahid ayuha almuslim fi isaliha ila almasakin, basi jitahidi ewe Muislam katika kuiwasilisha hiyo zaka ya fitri kwa maskini, kabla khurujika ila salati al-Eid, kabla ya kutoka kwako wewe katika sala ya Eid, liyatahaqqaqa ighna'uhum biha, kwa ajili kuhakikike kuwatosha hao maskini kwa hiyo zaka ya fitri. Liyatahaqqaqa ighna'uhum biha, kwa ajili kuhakikike huko kuwatosha hao maskini kwa hiyo zaka ya fitri. Hilo jambo la kuwakidhi wasizurure wakiomba liweze kupatikana. Waqad qala al-Hafidh fi Bulugh al-Maram, na amesema al-Hafidh katika Bulugh al-Maram wakati anazitaja hadithi hizi akasema, walibni Adiy ay fi al-Kamil, na hapo wala hakuna swali, hiyo alama ya swali ni makosa ya uchapishaji. Walibni Adiy min wajhin akhar, na amepokea Ibn Adi kupitia isnadi nyingine, al-Imam Ibn Adi katika al-Kamil, wa Daraqutni, na al-Imam Daraqutni, haya ni maneno ya al-Hafidh, bi isnadin dha'ifin, kwa isnadi iliyokuwa dhaif. Hadithi yenyewe ni hii, ughnuhum ani tawafi fi hadha al-yawm, watoshelezeni wao kutokamana na kuzunguka, fi hadha al-yawmi, katika siku hii, siku ya Eid. Ughnuhum, watoshelezeni hao maskini, ani tawafi, kuhusiana na kuzunguka kuombaomba, fi hadha al-yawm, katika siku hii, kwa maana katika hii siku ya Eid. Jambo la ziada hapa tukimalizia darasa yetu ni muhimu tukalitaja, wa minas sunna, na miongoni mwa sunna katika zakatul fitr, an yakuna laha man tujma' indahu, impate hiyo zakatul fitri yule ambaye inakusanywa kwake yeye. Wa minas sunna an yakuna laha man tujma'u indah, na wala sio bid'a, na wala si jambo la kimakosa, na wala usilibeze. Ikiwa wewe una maskini wako, una watu unawajua, wapelekee. Una majirani zako, una jamaa zako, una watu kadha, peleka huko. Lakini ukiona pana utaratibu, watu wamewaandaa watu maalum wenye kuaminika, wanazikusanya hizo zaka za fitri. Baada ya kuzikusanya, wanawapelekea wenye kuhitajia hasa. Maana pana watu wengine wenye kuhitajia wanapatikana hapa ndani ya mji na wengine wako nje ya mji, wana hali ngumu zaidi, zinapelekwa huko. Ikiwa pana watu wameweka utaratibu kama huo, huo una asili. Kwa hiyo ni katika sunna hiyo zaka ya fitri iwe na mtu ambaye inakusanya kwake. Faqad wakala an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam Aba Huraira radhiyallahu ta'ala anhu lidhalik. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika wakati wake alimwakilisha Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu kwa ajili ya jambo hilo. Mwenyewe Abu Huraira anasema, akhbarani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an ahfadha zakat alfitri. Abu Huraira alipewa kitengo hicho. Alhadithu inda al-Bukhari, anasema Abu Huraira, alinipa habari mimi Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam nizihifadhi zaka za fitri, kawa ndio jambo lake. Mambo ya fitri muone Abu Huraira kule, mkuu wa kitengo, zinakusanywa na kuwapelekea wahitajia. Hata hii hadithi tuliyoisoma, hadithi Ibn Umar, maana yake ni kwamba alikuwa akiwapa watumishi wanaopita kukusanya zaka ya fitri. Wakati kana Ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhuma yu'tiha lilladhina yaqbalunaha, na alikuwa Ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhuma ana itoa hiyo zaka ya fitri kwa wale ambao wanaipokea. Wahumul ummalu, na hawa ni wale wafanyakazi, kwa maana watendaji wale, alladhina yansibuhumul wali au al-imam, wale ambao anawasimika anawaweka mtawala au msaidizi wake, lijam'iha, Kwa ajili ya kuikusanya hiyo zaka ya fitri. Wadhalika qabla alfitri biyawmin au yawmain, na hilo lilikuwa linafanyika, walikuwa wanawekwa watu kukusanya fitri kabla ya kufika Eid al-Fitri kwa siku moja au siku mbili. Watu wanapita kutokea serikalini kukusanya zaka ya nini? Zaka ya fitri. Riwaya ametaja Imam Ibn Khuzaima rahimahullahu ta'ala katika sahihi yake min tariq Abdul Warith an Ayyub qult mata kana Ibn Umar yu'ti as-sa', wakati gani Ibn Umar alikuwa anaitoa hiyo pishi? Qal idha qa'ada al-'amilu, pindi anapoketi mtendaji. Idha qa'ada al-'amilu, pindi anapoketi mtendaji kwenye meza yake ya kupokea. Qultu mata kana yaqudu al-'amilu, wakati gani alikuwa anakaa huyo mtendaji kwa ajili ya kupokea zaka ya fitri? Qal qabla al-fitri biyawmin au yawmayn, ni kabla ya fitiri kwa siku moja au kwa siku mbili. Na ndiyo utaona ile fatwa ya Lajna Daima yenye kuruhusu jihad hata katika zile jamiiyat zenye kukubalika, inafaa kupelekewa zaka za fitri ikiwa ni watu wanaaminika, wakazikusanya na kuweza kuwafikishia almuhtajin, kwa sababu pana watu wao katika miji ambayo hana mtu wa kumpa, hana. Tunao ndugu zetu hao wako nchi za Europe huko na nchi nyingine, hana namna. Kwa hiyo anatafuta mahali penye uaminifu, anapiga hesabu ya watu wake, anawatumia kile kiasi, mnanunulia mchele, mnawapelekea watu kwa niaba yake. Zakatul fitri asili yake inakusanywa na watu waliowakilishwa, inajuzu kama vile ambavyo inavyofaa wewe mwenyewe kuipeleka kwa muhusika wako. Lakini wakati mwingine hawa wenye kukusanya wakiwa ni waaminifu, kuna maslahi mengi. Kwanza mnaweza mkapata kilichokuwa bora kwa sababu ya ule mjumuiko wenu, mkapata kilichokuwa bora, hata kama nikukadiria mkapata mchele mzuri zaidi. Nazungumza kwa wale ambao wanakusanya fedha alafu wanunue mchele, mkapata mchele bora zaidi kwa kuwa mtanunua kwa wingi, mkapata kiwango kizuri cha mchele kwa bei ya kawaida. Lakini kingine pana kuchunga wale wa kupelekewa, na hilo ndio kubwa zaidi. Ikawa watu hawarudiwi. Unakuta watu wa mji huu wa Moshi, watu wote wanajua nyumba mbili tu. Sasa unakuta watu wote wanamkusanyia huyo mtu, kila mtu anajua bibi fulani, mtu fulani, bibi fulani, kumbe watu wa mji mzima bibi huyo. Mpaka inamalizika Idi tayari ana mtaji wa kufungua duka la mchele, matani ya mchele, wakati pana watu nje tu kidogo ya mji wanakufa na njaa. Sasa hao wakusanyaji katika malengo ni kufanya tathmini, tupeleke wapi? Ndio maana alhamdulillah utaratibu huko hapa kwetu mashaallah unasimamiwa na ndugu zetu wa bora kina Sheikh Saleh Madebe, washafika, wanakusanya kama ni fedha, kama ni mchele wananunua, na hii gari yetu inatumika kwenda kupeleka, mara imeenda Kahe, imeenda Kikavu, imeenda sijui wapi, kupeleka yale maeneo nyeti. Hiyo ni khair, inawafikia watu sahihi, watu ambao hiyo Idi hawana chakula. Ni utaratibu una asli huu. Sasa wewe kama una mtu wako peleka huko, hujalazimishwa ulete hapa, si lazima. Peleka kwa watu wako wapi, lakini ufahamu kwamba utaratibu ni wa sunna, usije ukaropokwa tu kwa ujahili wako. Soma kwanza ndio uropokwe. Sawa sawa, eh? Hadha wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Naam, ndio. Naam, swali zuri hili. Uwajibu utabakia kwa kile ambacho una uwezo nacho. Mfano una watu 10, una familia ya watu 10 au watu 7, lakini huwezi kuwatolea wote. Unaweza kuwatolea wawili tu. Huo ndio uwezo wako. Tolea hao wawili, na hiyo ndiyo ziada ulionayo. Kilichobakia Allah Ghafurur Rahim atakusamehe kwa sababu huna uwezo. Naam, sawa. Wa afdalia ni kwa sababu ya ugumu wa kuweza kuwapata hawa kuwapelekea. Wakati mwingine yale masalihi yanagongana, inaweza ukapupia wakati wa afdalia, lakini ukakosa wa kumpa, ikawa ni sadaqatu minas sadaqat. Huo wakati ni mgumu, na ndio maana muda huo upupie wewe. Sasa wewe muandae maskini wako, umpelekee time hiyo. Tunampata wapi sisi?
Maana ukifanya mchezo tu hii dhima ni ya kwako. Ukifanya mchezo ukuzitoa, watu wamemaliza Idi una mamichele ya watu, inakuwaje? Ndio maana tunahofia hiyo hatari. Hadha wallahu ta'ala na'am. Kwa kauli ya kusema ni kafir la yajuz, na ndio kauli yenye nguvu. Mtu asiyeswali usimpe, wallahu a'lam. Ama wale wanaona kwamba ni asi fasik, basi unampelekea zaka yako ya fitri mtu fasik. Utaenda madhehebu ni hivyo hivyo, kama ni kafiri usimpe. Naam. Naam, ikiwa iko chini yako, huyo ameacha kwa udhuru na somo ni wajibu kwake. Kama ni maradhi haponi, huyo sio wajibu kufunga wala hawajibiki kutolewa fitri. Sasa huyo ni mtu yuko mbali hajielewi, mlinganie, jahili murakkab. Ama hawa wenye yale maradhi ya kudumu ambao hawana uwezo wa kufunga kabisa, wanatoa fidia. Ulama wanasema ukitoa utawatolea kwa istihbab, inapendeza kuwatolea ni mustahabu na haiwajibiki. Naam. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan.